Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi hapa.
Okay.
Na e bwana, kumetokea na gumzo mitandaoni, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja anajaribu kuongelea lake. Maoni ya Watanzania pamoja na wasio wa Tanzania yanazidi kuwa mengi sana kwenda kwa Harmonize kwamba imekuwa kuwaje bwana.
Yep.
Mbona kama speed ya views imeongezeka ghafla kwa speed ambayo yani ni kubwa kuwahi kutokea.
Okay.
Na unaambiwa kwamba hii video bwana ya Harmonize featuring Awilo Longomba jana ilipata matatizo.
Yeah.
Ilipata matatizo na views wale wakawa wameshuka, lakini ni hali ya kawaida kwa sisi ambao kidogo tuna uzoefu na hayo mambo, ni hali ya kawaida.
Okay. Inatokea.
Inatokea tu, ni pale ambapo system wanakuwa wana update na nini, so kuna vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea, either kitu kushuka au kuganda na vitu kama vile, au sio, au kupungua spidi.
Yep. Okay.
So jana bwana, video ya Harmonize na Awilo Longomba ilitoka views 900,000 ikashuka mpaka views 700,000.
Sawa.
Lakini Harmonize aliweza kutoa kauli au tamko kwamba jamani, msimshutumu mtu yoyote, endeleeni kula burudani tu, kila kitu kipo sawa.
Mtu yeyote.
Sasa hii video baada ya kufika 700,000 ikaanza kupanda tena mdogo mdogo, na unaambiwa kwenye saa 2 za usiku hivi hii video bwana ilikuwa na 800,000.
Mdogo mdogo ya. Sawa.
800,000 na kitu. Mimi siku itazama hiyo saa 2, lakini wataalamu wa mambo wanasema saa 2 ilikuwa 800,000 na kufikia saa 4 hivi ilikuwa kwenye 800,000 na dakika 900,000, yani pale mwishoni mwishoni pale.
Nne hivi. Yep. Sawa.
Sasa watu wakasema kwamba nilikuwa naona huyo jamaa kwamba saa 4 ilikuwa na 800,000 na kama 90,000.
Okay.
Lakini kuja kufikia saa 12:30 akaitazama ile video, maanake hiyo saa 4 sasa inavyoonekana alilala.
Okay.
So alipoamka huyu shabiki saa 12 alipoamka na nusu akaangalia ile video ilikuwa na watu milioni 3.2.
Ah.
Sasa akashikwa bumbuazi akasema, video ni ilale ina 800,000.
Nimeamka.
Nimeamka ina milioni 3 na 200,000.
Okay.
So kila mmoja design kama amepagawa. Kuna mwingine anasema kwamba yani mimi nilikuwa naangalia kila baada ya dakika 10 watu wanapanda laki laki.
Laki laki.
Unaona, kwa hiyo kwa kweli kila mmoja anajaribu kuongea lake. Karima Story hapa akaja akaposti hii video ikiwa namba 1 na ina views milioni 3.2 kwa one day.
Okay.
Akaja akasema kwamba milioni 3 views, hiyo Karima Story sasa huyo.
Yep.
Anasema milioni 3.2 views, akacheka, alafu akanyosha mikono juu, akasema Harmonize huku sio kutembea isee. Sasa huku ni kupaa. Mbona kama views wana speed ya ajabu sana. Anasema si jana tu tulikuwa na 700,000. Akasema akaanza kujifikiria. Akasema wimbo na kasi ya kimbunga cha Jobo. Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja anajaribu kutoa lake. Huyu hapa anasema kwamba ujanja huu upo mwisho wake. Anasema hawezi kuamua kununua views usiku wa manane, mbwa huyo. Karima Story akasema kwamba mbona nyie waga mnanunua, nani waga anawasema?
Kwa maana yake watu hawajakubali kwamba ujanja huu una mwisho.
Sasa kwamba kwani views jamani wananunuliwa vipi ili wasanii wengine nao wao wananunua kama wao? Huyu mwingine anasema kwamba huo ni ujinga aisee. Hatuna kwamba si kwamba huo ujinga si hatuna Konde Gang jamani. Anasema akili kidogo, speed ya 10, kwamba speed ya 10G. Anasema kwamba speed ya 10G hiyo. Subirini sasa Diamond naye atoe albamu yake. Kwa sababu kwamba Harmonize anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Hizo ni fake views kanunua. So kila mmoja anajaribu kuongea lake.
Toa maoni yake kabisa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo yeye hatakiwi kupata views au mbona mna chuki sana jamani? Mbona WCB aga mna views wengi? Nani aga anawasema? Kwa sasa kwamba unaweza kuielezea hadhara views wananunuliwa vipi jamani? Au ni maneno tu ya kusikia sikia kwa watu? Kwa sasa kwamba acha ufala wewe, kaangalie comment nyingi zimekuja muda gani. Pia mnataka kuamini kwamba mnataka kuaminisha watu kuwa Diamond ndo binadamu katika watu milioni 60 wa ambao ni wa Tanzania. Mnasahau kuwa Harmonize Fanbase yake wameanza kuongezeka. Mnasahau amekaa na Diamond miaka 5, anajua siri zote za mziki wa kutrendi. Na mjipange, amekwisha itambulisha Konde Gang Bongo. Sasa ni muda wa kutanua mabawa international. Mjipange sana ise. Kinyago mlichokichonga sasa kinakuja kuwatisha wenyewe.
Wamemtengeneza wao, alafu kinaweza kuwashtua.
Sasa kwamba kwani huyo muuza views yeye anasemaje? Amekurupuka mwamba, kwamba amekurupuka mwamba, hii ngoma ni moto. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mondi akipata views kama hizo mbona waga mshangai. Mwingine anasema kwamba Konde Gang for life. Kwa sababu kwamba hawajui YouTube watazishusha halafu wataanza kulalamika tena. Mwingine anasema kwamba mbona Diamond analipia hadi sponsored jamani? Kwa sababu kwamba nope, hajanunua. Mie sio team Konde Gang but hajanunua. Ukienda kwa anasema kwamba ukienda kwa okay, kilichotokea jana kwamba kilichotokea jana watu kuview sana nyimbo kwa mtu mmoja na view mara hii hapo hivi. Okay. Huyu hapa kaja akasema kwamba watu ni wajinga kweli kweli, yani views zilipungua, mumesema ni YouTube ndio wamepunguza. Saa hii mnasema tena kanunua. Mbona watu hamueleweki? Kwa sababu kwamba kwani dada wa taifa sikasema hawezi shusha wala kupandisha views, basi ni zake au wadau mnasemaje? Kwa sababu kwamba wanapata muhaho sana wa watu. Kwa sababu kwamba kasubiri watu wamelala abusti.
Kwamba usiku wa manane watu, lakini kitu huenda ni ile factor ambayo ulitoa wewe kwamba kwa ndani inaonekana walikuwa wengi, afu kwa nje wanaonekana wamepungua.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mwanzo hakununua ndio maana kwamba zikafyekwa, ngoja baadaye tena uone watakavyokuja kuzifyeka YouTube. Anasema maana YouTube sio wajinga kama mnavyofikiria nyie. Kwa sababu kwamba kama hadi jana usiku ilikuwa ni views 950,000 kwa masaa 24, anataka kusema usiku mzima watu milioni 3 walikuwa wanasikiliza ngoma ya Harmonize. Anasema kwamba katushika macho mchana kweupe. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unaambiwa huko Mtwara wimbo ulitangazwa nyumba mpaka nyumba na ngoma juu kama wanahamsha watu kula daku. Eti wakifanikiwa kuvunja rekodi ya wa basi anasema kwamba basi nini Chale ashakuwa msanii namba 1. Okay, anasema kwamba Konde hasa hapa ameandika tusi kidogo. So anasema kwamba huko Mtwara wanasema wakifanikiwa kuvunja rekodi ya wa basi Konde Chale atakuwa msanii namba 1 Tanzania. Kwa hiyo hata hizo milioni 3 views naona ni ndogo. Nilitegemea kuona milioni 10 kwa shamla shamla ambayo ilitokea huko Mtwara. Mtashindana lakini hamtaweza. Wenyewe mnasema views so ukubwa wa msanii. Sasa sijui nini ambacho kinawapa wazimu wakati hii ni swala la muda tu. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.